Katika kaunti yetu ya Bungoma hii tumefikia nyakati za Herode. Mimi kama Didmus Wekesa Barasa naishi kaunti yetu ya Bungoma hii na Kenya yetu hii iko huru mtu kutafuta tiketi yeyote, kukuwa na ndoto yeyote ambayo yeye anataka atimize ili watu ya Bungoma wafaidike. Lakini tuko na maherode wachache wale ambao wamesikia mtoto Didmus Barasa amezaliwa na ako na ndoto ya kuokoa kaunti yetu ya Bungoma hii. Wameshikwa na mori, wameshikwa na wasiwasi, wananitafuta, njama yao ni kuangamiza ndoto yangu. Leo napenda kuwaambia hivi, mimi Didmus Wekesa Barasa na huu wembamba wangu sijipiganii mwenyewe, napigania na Mwenyezi Mungu, na wale wanajaribu kusimama mbele kuzuia ndoto yangu nitapita nao kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na nguvu za wananchi. Wale marafiki zangu ambao ninataka nyinyi muendelee kuwapenda, msiwachukie. Wale ambao wanasema mimi sifai kuwa gavana ya Bungoma, au ukiangalia wengi wao ambao wanasema hivyo ni kwa sababu tu ya chuki na wivu, sababu hao ni ndugu zangu wakubwa. Ukikuwa na ndugu yako mkubwa ambaye anasoma polepole, amefika class 7, amerepeat class 7, wewe umetoka nyuma, umepita class 7, umemwacha, umeenda form 1, unaelekea form 2, hawaji kukasirika na wewe, tunakula kwa urefu ya akili yetu. Mimi sitajibu mtu yeyote. Sisi wote tuko huru ya kutafuta kiketi yeyote. Mimi nimesema, nimejitokeza nitembee mbele ya wananchi ili huko mbele tuwaombe watu ya Bungoma kwamba wakati Governor Ken Lusaka anaondoka, mimi nirudi katika nafasi hiyo ya kuwa governor ya Bungoma. Wale ambao wanashikwa na mori, wale ambao wanashikwa na hasira, wale ambao wanashikwa na wivu, wale ambao hawanitakii mazuri, badala ya kulala walale usingizi, wanalala wakiota mimi, shauri yao, ugonjwa ya pressure itawashika. Kama watakuwa na shida nayo, shauri yao, mimi siushiki nayo. Siko namna hiyo.